Nijawe tena, imba Roho, Roho nijawe tena, sema Roho, Roho nijawe tena, kama siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena, sema Roho, Roho nijawe tena, sema Roho
Roho
jawe tena, kama siku ya Pentekoste, Roho, oh, kama
Kama
siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena, jawe tena, kama siku. Mwambie Bwana, kama siku ya Pentekoste.
Pentekoste, Roho nijawe tena,
Haleluya. Oh, kama
kama
siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena.
Roho nijawe tena,
Yo, kama
kama
siku ya Pentekoste. Haleluya. Nijawe tena. Imba kama siku ya Pentekoste.
Pentekoste, Roho nijawe tena.
Haleluya. Baba Mungu, katika jina lako takatifu, jina la neema, jina lililojaa uweza na mamlaka, asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo umetupa watoto wako Bwana, tukiendelea na maombi haya, e Mfalme mwema, nasi Bwana umeturudisha e Bwana katika nyumba yako na hema hii, ili tuweze kukuimbia, ili tuweze kukutukuza na hatimaye Bwana kukufanyia wewe ibada. Asante Bwana kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho umetupa Bwana cha neno lako la uzima. Bwana tunakuhitaji Bwana, ukawe pamoja nasi ukitusaidia, uweza wako, hekima yako na mamlaka yako Bwana vikazidi kuwa juu yetu, katika jina la Yesu Kristo. Fungua hata Bwana masikio ya rohoni yale yanayoweza kusikia sauti yako, katika jina la Yesu Kristo. Tunajiinamisha katika msalaba wako kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Mungu tumeomba tukishukuru, amen. Asante, naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Tumemalizia siku ya jana eneo ya kuangalia Roho Mtakatifu alivyoahidiwa na Yesu mwenyewe, na hapo tuliangalia mambo mengi kadhalika na kadhalika. Tukaangalia ile mistari miwili katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 tuliuangalia. Sasa tuliangalia yale mambo makubwa matatu katika hiyo mistari. Tukaangalia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu, na tukaona sababu ni nini zile tatu, kwamba kwa nini wasitoke, kwa nini Yesu aliwaambia wasitoke mpaka wapokee uwezo utokao juu. Tukaangalia pale, lakini tukaiangalia hali yenyewe, tukamwangalia huyu mwandishi Luka jinsi ambavyo ametumia maneno kadhaa ili kuelezea hali ya Baba katika vitabu vyake. Tunaposema vitabu vyake tunamaanisha kitabu cha Luka pamoja na kitabu cha Matendo ya Mitume, jinsi ambavyo alizungumza na alieleza Jinsi ambavyo ahadi ya Baba inavyotakiwa. Kwa hiyo tuliona, lakini tukaona kwamba tukaona mbatizaji ni nani. Inawezekana nilifika ama sikufika, lakini nataka niseme kwamba anayetubatiza kwa Roho, anayetubatiza kwa Roho ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hapo inawezekana sikufika, lakini nataka nimalizie hapo ili tuende tukaanze kuangalia utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulisema kwamba sasa mbatizaji ni nani? Anayebatiza jamani kwa Roho, anayebatiza kwa Roho ni Yesu mwenyewe. Maanake tukimpata Yesu, Yesu ndiye anakuja kutubatiza kwa Roho. Kwa nini? Kwa sababu tulishasoma lile andiko, Yohana anasema kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye hatawabatiza kama ninavyobatiza mimi hapa katika maji, yeye atawabatiza katika Roho Mtakatifu. Nani? Ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu ndiye mbatizaji, he is the baptizer. Yeye ndiye mbatizaji, yeye ndiye anayetuzamisha, yeye ndiye anayebatiza maisha yetu. Kwa hiyo mbatizaji ni nani? Mbatizaji ni Yesu mwenyewe.
Pengine inapofika mwisho kule kule vijana wamesahau.
Akija, tukimpata Yesu, yeye ndiye anaanza kutubatiza, anatusogeza na Roho wake aliyemwahidi.
Nasema ukimaliza huwa wanasahau kuimba.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda eneo la tatu. Hapa mimi nimetumia herufi A, B, B. A ilikuwa ni nini? Na kukumbusha, tulikuwa tunaangalia alitabiriwa, tukaja B, Roho Mtakatifu aliahidiwa na Yesu mwenyewe. Sasa tuende kwenye C. Baada ya kuwa amemwahidi, sasa anakaa na kanisa, sasa yupo na kanisa, sasa anatembea na kanisa. Tuanze kuangalia utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Tumwangalie sasa Roho Mtakatifu katika kanisa anatenda nini, anafanya nini? Kwa maneno mengine ni sawa sana kusema utendaji wa Roho Mtakatifu kwa mwamini. Maana anaposema kanisa nazungumza wewe mwenyewe mtu mmoja mmoja, lakini nazungumza kama kanisa, kama kusanyiko la watu ambao sasa wanaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo tuangalie utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Na hapa utendaji uko ni mwingi sana wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Kwanza kabisa ni kufundisha. Kufundisha kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ni mwalimu na ni mwalimu wa walimu. Ni mwalimu kuliko maprofesa ambao wametufundisha kwenye vyuo mbalimbali. Ni mwalimu kuliko wakufunzi wa aina yoyote. Ni mwalimu kuliko walimu sisi tunaofundisha kule. Kwa hiyo yeye kazi yake ama utendaji wake katika kanisa kwanza ni kufundisha. Anafundisha Roho. Kwa hiyo kama anafundisha, tunaelewa kazi ya anayefundisha huwa ni mwalimu, si ndio wapendwa? Tunaposema anafundisha, tunaposema kufundisha, utendaji wake wa kwanza, aha, kumbe Roho Mtakatifu ni mwalimu. Na ndio maana anaweza kutufundisha. Maana asingeweza kutufundisha kama sio mwalimu. Ni kazi sana mtu ambaye sio mwalimu kujua kufundisha. Wengine wameenda mpaka vyuo vya ualimu, wameenda kusomea kabisa, wakasomea hata mbinu za kufundisha, tena wanaenda kusomea mpaka lika za kufundisha. Nataka nifundishe watoto, nataka nifundishe watu wazima, wale ambao wamejitegemea, wana akili zao. Kwa hiyo mbinu mbalimbali zinatumika, lakini tunamuona kumbe utendaji wa kwanza wa Roho Mtakatifu katika kanisa ni kufundisha. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 19 na wa 20. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 19 mpaka 20. Biblia inasema hivi, alafu nitakusomea maandiko mengine, lakini nimechagua nianze na hili andiko kwanza uone kwamba kumbe utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa ni kufundisha. Anasema hivi 10:19-20. 10:19-20 kitabu cha Mathayo, anasema hivi Bwana Yesu. 19 anasema maneno haya: lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa kuwa si ninyi msemao, Bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Nimechagua hili andiko, nitasoma na maandiko mengine, lakini huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi kwamba kuna wakati mtakamatwa, mtapelekwa mpaka mabarazani. Anasema ninyi msifikiri nini cha kusema. Msifikiri, nyie tulieni. Kwa nini? Kwa sababu Roho aliye ndani yenu atawapa cha kusema. Kwa nini? Atawafundisha. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kutufundisha. Sio wakati wote unatakiwa utumie akili yako na bongo yako kwamba katika mazingira yanahitaji mimi kusema. Nataka nikwambie utendaji wa Roho Mtakatifu kwa mwamini ni wa ajabu sana. Anaweza kukusaidia, anaweza kukufundisha, anaweza kusema ndani yako watu wakashangaa, wewe ukatulia tu. Ukatulia tu. Anasema hapa Yesu, msifikiri fikiri nini cha kusema. Yeye mwenyewe aliye ndani yenu atawafundisha, atawapa nini cha kusema. Sasa katika Yohana 14 mstari wa 26. Katika Yohana 14 mstari wa 26, sasa nije hapo sasa ambapo ndipo tunapoona swala hilo la mwalimu linatajwa kwamba yeye ni mwalimu anaweza kutufundisha kabisa, na ndiyo utendaji mkubwa katika kanisa leo. Tukimwachia Roho Mtakatifu afundishe, wapendwa, hatutahangaika. Hautahangaika kuelewa. Hata ukishika Biblia yako utamwambia Roho, wewe ni mwalimu, nifundishe, nifundishe kunena, nifundishe kuzungumza, nifundishe Roho, nifundishe, nahitaji unifundishe. Mstari wa 26 kitabu cha Yohana 14, Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kuna neno nasema atawafundisha yote. Jamani, amina. Kumbe Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kumbe Roho Mtakatifu anaweza kutufundisha. Kumbe Roho Mtakatifu anaweza kutufundisha. Yeye ndiye mwalimu wetu. Yeye ndiye anayeweza kujua hapa nini cha kusema, hapa nini cha kuzungumza, hapa nini cha kukielewa. Unaposhika Biblia yako moja kwa moja, unaposoma lile andiko lolote lile, ujue nyuma ya andiko yuko Roho ambaye anaanza kukufundisha, anakufundisha, anakufundisha kumwelewa Mungu ambaye yuko kwenye Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Eneo la kwanza ni kutufundisha. Anaweza kutufundisha, anaweza kutuelekeza, anaweza kutukumbusha yote ambayo tumesahau. Anakuja anatufundisha. Anakuja anasema, mwanangu hapana, hapa hapana, mwanangu umekosea, hapa hapana, nenda hivi na hivi. Maana yeye ni mwalimu. Tena yeye ni mwalimu ambaye hajaenda chuo chochote, tofauti na mwalimu wa leo ambaye anakwenda kujifunza methodology mbalimbali, kwamba anapoanza kufundisha unajipanga we, unasema nianze kwanza na tafsiri hivi, nifanye hivi, nifanye vile, nije nieleweshe watu ili wanielewe. Lakini Roho hayuko hivyo. Yeye ni Mungu. Akija katikati ya mshirika, akija katikati ya mtu yeyote, utashangaa mafunuo yanatokea, utashangaa hali ya kumwelewa Mungu, utashangaa kiu ya kumjua Mungu, utashangaa viwango unavyotaka kumpata Mungu, utashangaa. Kwa nini? Umempata mwalimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Umempata mwalimu. Na asubuhi ya leo, hebu tumpate mwalimu kwenye maisha yetu, ili tunapotembea yeye aanze kutufundisha, mwanangu kanyaga hivi, mwanangu pita pale, mwanangu sema hiki leo ofisini, mwanangu zungumza hiki na wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu tunaye mwalimu. Na tukishampata mwalimu anakuja kwenye kinywa anakaba, maanake tayari unachozungumza ni mwalimu amekuamuru uzungumze. Anaanza kucontrol akili yako na mawazo yako, anaanza kucontrol moyo wako, maana ndio mwalimu kazi yake. Anaanza kukuguide, mwanangu pita huku, usipite huku, sema hiki, usiseme hiki, zungumza hiki kwa wakati huu. Ni mwalimu huyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utendaji wa kwanza wa Roho Mtakatifu wa kanisa ni kufundisha. Kwa nini ni kufundisha? Maana yeye ni mwalimu. Anasema atawafundisha yote, yote hatabakiza. Aha, kumbe tukishuka kwa Roho Mtakatifu, tukishuka kwa Roho Mtakatifu, yaani kadri unavyozidi kushuka, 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 ndivyo ambavyo yeye Anakwenda juu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kumbe kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 30, angalia andiko linavyosema. Nikana tafakari kwamba kumbe Roho Mtakatifu ni mwalimu, na ndio maana Yohana 3 mstari wa 30, Biblia inasema hivi, mstari mmoja tu, anasema basi hii furaha yangu imetimia, yeye anabudi kuzidi bali mimi kupungua. Yeye anabudi kuzidi bali mimi kupungua. Jamani, kupungua. Maana kumbe tunaye mwalimu Roho Mtakatifu, yeye ni mfundishaji wetu. Na ndiyo maana mtumishi wa Bwana Boazi Duncan akaimba ule wimbo, akasema, Mungu wewe ongezeka, mimi nataka nipungue. Unapozidi kupungua kwa Roho Mtakatifu, yeye akijaa na kuongezeka katika maisha yako, hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida. Utashangaza dunia. Ili uko uwezekano wa mimi na wewe kushangaza dunia. Kwa nini? Kwa sababu yeye akizidi ndani yangu na ndani yako, na sisi tutapungua ndani yetu. Akishazidi, maana yake ni kwamba tunaweza kutisha katika dunia. Ndicho kinachosemekana hapa. Kwa nini? Yeye ni mwalimu, yeye ni mfundishaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema mimi nipungue, si ndio jamani? Wewe uongezeke. Maana akiongezeka ni kweli kuna faida. Akiongezeka ni kweli huko uzima ndani yangu. Mimi nikipungua inakuwa ni faida kwa Mungu, lakini mimi nikiongezeka nikaongezeka, kwa Mungu hakuna faida tena. Kwa hiyo hebu tupungue, afu Roho azidi ndani yetu, kama Yohana 3:30 mstari Biblia inavyosema kwamba Mungu mimi nipungue, wewe uzidi ndani yangu. Lakini tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20, tutaruka tutasoma mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 20, alafu tutaruka tutaenda mstari wa 27. Biblia inasema hivi, mstari wa 20, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote, nanyi mnajua yote. Kwa nini mwalimu ametupaka mafuta? Tumepakwa mafuta na mfundishaji. Amesema hivi, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Mstari wa 27 unasema hivi, nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanayowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa hayo maandiko ndiyo soma. Kumbe tumepakwa mafuta na yeye aliye nani jamani? Mtakatifu. Mtakatifu ametupaka mafuta. Tulipompokea Yesu, tunapomhitaji Roho Mtakatifu, wow, kumbe tumepakwa mafuta. Tumepakwa mafuta. Ndio maana ninapoona watu wanapotangatanga na kupotea inanistua, nasema hivi maandiko haya baba mchungaji hawayasomi. Maana kumbe tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Hatujapakwa mafuta na mwanadamu. Kashemeji kangu kamemaliza hapa Lugalo form 6. Kako pale nyumbani. Jana kananihadithia, kanasema shuleni kwao kule bwenini kulikuwa na watoto wengi wa kike wana mafuta ya upako. Wanafunzi. Tena wanakuja hapo, wanakuja kumwabudu Mungu. Kama ananihadithia jana. Nakwambia tunapolala usiku, maana kule kuna vibwengo, kuna vinini, kwa hiyo lazima wajipake. Wanajipaka vinini, wanajipaka yale mafuta, wanajipaka, wanajipaka, ndio wanaenda kulala. Sawa, ananiambia jana. Sema wengi wamekuja kutoka majumbani mwao wana vichupa vya mafuta ya upako. Wanapolala wanajipaka. Kwa nini? Kukwepa uchawi na pamoja na vibwengo. Unaonekana shangaa. Nikasema kumbe kuna kazi ya kufundisha Kweli kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kazi ya kufundisha sana ili watu wetu waelewe. Sasa unaona hapa Biblia iko wazi. Anasema sasa kwa sababu mmepakwa mafuta, hakuna ambaye atakuwa anawafundisha, maana mafuta yale yaliyo ndani yenu yanaanza kuwafundisha. Hata hapa ninapoongea sio kwamba mimi nakufundisha rafiki. Sio kwamba usifikiri hapa mimi nakufundisha. Haya mambo ninayoongea haya, mtu ambaye hana roho ndani yake hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Tena anaweza akapinga kabisa na umesoma na andiko. Hujawahi kuona unaongea na mtu mmesoma kabisa Biblia, anasema hamna, hajasema hivyo. Kwa nini? Haelewi. Lakini naongea na wewe unanielewa vizuri kabisa. Unasema ni kweli kabisa, Biblia imesema. Ni kwa sababu ya yule Roho anayefanya kazi ndani yako, yule ambaye Biblia inasema hapa, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Kuna mafuta ambayo yanakaa ndani yangu na ndani yako, hayakai nje wala hayako pale karibu na PHCI, maana pale kuna ofisi pale, ukienda yako mafuta ya utakayokwenda kununua yako pale kwenye ofisi fulani fulani, ziko pale hapo tu hapo, wala sio mbali. Sasa haya ni mafuta mengine ambayo ni Roho mwenyewe, maana mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Anasema hapa, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yenyewe ndiyo mwalimu, Roho mwenyewe ndiyo mwalimu, wala mimi sina haja ya mtu kunifundisha, isipokuwa anachofanya pale ni kuthibitisha ndani ya moyo wangu kile ambacho Roho ananithibitishia ndani ya moyo wangu. Ndicho anachokisema hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, haleluya, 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 haleluya. Lakini mbili, utendaji wa pili wa Roho Mtakatifu kwa kanisa ni kuongoza. Yeye ni kiongozi, anaongoza, ni kuongoza. Huo ndio utendaji wa pili wa Roho Mtakatifu kwa mpangilio hapa mimi nilivyoandika, ni kuongoza, kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, anatuongoza. Wapendwa, tumpe maisha yetu ayaongoze. Haleluya, tumpe maisha yetu ayaongoze, maana yeye ni kiongozi, anaweza kutulidi. Hatuwezi kupotea bila Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kiongozi na kazi yake kubwa anayofanya ni kuongoza. Kwa nini anaongoza? Wanaoongoza ni viongozi. Kwa hiyo yeye ni kiongozi na utendaji wake ni kuongoza watu, ni kuliongoza kanisa ili liende vizuri, lisipotee njiani na hatimaye baadaye lifike kule ambako linatakiwa kufika. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 13, Injili ya Yohana sura ya 16, zamani 16:13, 16:13, Injili ya Yohana 16:13. Muone kiongozi huyu ambavyo anatuongoza na upenda utendaji huu kwa kanisa, maana ni kuongoza, na kwa sababu anaongoza, yeye ni kiongozi wetu. 16:13, Biblia inasema hivi kwa haraka sana. Lakini anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yaani unajua Bwana, fundisho la Roho Mtakatifu huwezi kulichakachua wala kuligosha. Yaani fundisho ambalo liko wazi. Anasema kumbe hata yale yanayokuja yale, kumbe Roho anaweza kutupasha nini habari yake. Kwa nini? Sababu yeye ni kiongozi, yeye anaongoza. Kwa hiyo kama ni kiongozi, anasema sio tu haya yaliyopo hapa sasa hivi. Mwanangu, naweza kukwambia hata ya wiki ijayo ukikaa vizuri na mimi, ndicho anachosema. Mwanangu, huna haja ya kuhangaika. Mimi ukikaa vizuri na mimi naweza kukupasha mpaka habari inayokuja ile ambayo wengine hawawezi kuipata. Naweza kukwambia kwenye chumba chako cha siri, naweza kukunong'oneza kwamba mwanangu, habari nyingine inayokuja mbele yako ni hii na hii. Sasa kaa vizuri na mimi, nikumbatie, kaa vizuri na Mimi nishikilie, ndio nachosema hapa. Kwa nini? Yeye ni kiongozi. Yeye ni kiongozi, anaongoza. Ndio maana kwenye Warumi 8 mstari wa 14 Biblia inasema neno hili kubwa sana, tulisome wote kwa pamoja hili neno uone hapa ninaposema utendaji wake wa pili wa Roho Mtakatifu kwa kanisa ni kuongoza. Uone huyu kiongozi, oh, kumbe anaweza kutupasha mpaka mambo yetu yajayo. Hii ni ajabu kama nini. Sura ya 8 mstari wa 14. Kumbe ndio maana Paulo akasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu wote wanatakiwa kuongozwa na kiongozi wao anaitwa Roho Mtakatifu. Kumbe kama siongozwi na Roho Mtakatifu mimi sio mtoto wa Mungu. Ndio tafsiri hapa. Kwa maana wote wasioongozwa na Roho wa Mungu hao sio wana wa Mungu. Lakini Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Those who are led by the Spirit of God are the children. Sasa Biblia inasema the children, watoto, haitumii wana. Lakini Biblia zingine hazitumii children, zinatumia infants of God. Zingine zinatumia babies of God. Yaani maneno haya yanamfanya yule anayeongozwa awe ni mdogo ambaye hawezi kujiongoza mwenyewe, anahitaji kaka yake ama dada yake aje amshike mkono na kumuongoza. Ndivyo tulivyo mbele za Bwana, ndivyo tulivyo kwa Roho Mtakatifu. Hatuna chochote cha kujiweza, hatuna chochote cha kujiongoza, ni ma infants kabisa, ni watoto, ni mababies kabisa. Na tukijua hivyo, tutamuona Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu akiongoza njia zetu, mapito yetu na fikra zetu na chochote tunachokifanya kwenye maisha yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hizi ni habari za Roho Mtakatifu, habari ambazo haziwezi kugoshiwa, habari zilizo wazi sana, habari zinazoeleweka sana. Maana maandiko ya Roho Mtakatifu yako wazi. Hakuna namna unaweza ukayaendea chuo ukaanza kuyagoshi kwa sababu yako wazi. Ameshasema mimi nitawaongoza, lakini pia nitawapasha habari kwa mambo yenu ya baadaye. Kumbe uko uwezekano kabisa wa kujua yajayo. Kwa nini? Biblia imesema atawapasha habari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anapasha habari. Anasema binti yangu usiende huko, usisafiri leo, usafiri kesho Alhamisi. Kwa nini? Kwa sababu ya 1, 2, 3. Kwa nini? Umekaa naye, unasikia kwa sauti ya ndani kabisa ya upole anakuambia. Anasema mwanangu, hapana. Anakukosesha hata amani, anavuruga hata moyo wako usipate amani. Anasema sababu ziko njia nyingi nyingi ambazo utakuja kuona Mungu anasema na watu wake. Anaweza akatumia hata amani yako wewe mwenyewe akaivuruga ndani yako. Unasema mbona leo siko vizuri, mbona leo siko vizuri jamani, ngoja nisifanye hili jambo. Kumbe ndio Mungu yuko kazini, anataka kusema na wewe kwa habari ya yale mambo yajayo. Karibuni Sounds of Hope. Karibuni Sounds of Hope. Kwa hiyo tumeangalia utendaji wa Roho Mtakatifu kwa kanisa katika maeneo hayo mawili. Jioni tutaendelea. Jioni tutaendelea. Tumemwangalia Roho kwamba yeye ni mwalimu, tumemwangalia Roho kwamba yeye ni kiongozi wetu. Karibuni Sounds of Hope ili tupate muda mzuri tumsifu Bwana, tumwabudu Bwana, alafu tuzame katika kijito cha Roho wa Bwana.
Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu kwa viwango. Kwa viwango vingine ninataka Yesu, nataka nikuabudu. Chini ya mbawa zako, chini ya mbawa zako, e Baba, e Baba, nilaze kichwa changu kwa viwango
Ukijisikia kujiachilia mikononi mwa Bwana, jiachilie. Tumeimba, tumesema shujaa wa msalaba umeinuliwa. Tunaye Roho wa Bwana juu ya maisha yetu, anaweza kutusaidia, anaweza kutuwezesha, anayainua maisha yetu, anatutia nguvu. Yeye ni kiongozi wetu, yeye ni mwalimu wetu, yeye ni mfundishi wetu. Oh, shujaa wa msalaba, asante Bwana kwa asubuhi njema ya leo. Asante kwa upendeleo wako, asante kwa wema wako Yesu. Tunakushukuru Bwana siku ya leo. Asante Bwana, asante kwa watu wako, asante Roho, umeturudia kwa upya Bwana. Unasema nasi tunapojifunza utendaji wako katika kanisa, tunaona ulivyo wa muhimu. Roho Mtakatifu, wewe ni wa muhimu sana, wewe ni wa muhimu sana. Unaweza kutupasha hata habari ya mambo yetu yajayo. Unaweza kutupasha Roho, unaweza kutupasha Roho, unaweza kusema na moyo wangu kwa habari ya mambo yajayo. Unaweza kusema Roho kwa habari ya vitu vijavyo. Unaweza kuzungumza na watu wako. Acha nikuabudu yeye Mungu wa Pigia Yesu makofi mengi. Shangilia Yesu makofi mengi. Mpe Bwana utukufu kwa makofi yako mengi ya juu, ya juu kabisa, ya juu kabisa, ya juu kabisa, ya juu kabisa. Haleluya, mtukuze Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu nakupigia makofi haya. Wewe peke yako upokee makofi haya. Wewe peke yako upokee makofi haya. Wewe Roho Mtakatifu.
Basi tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu mwema. Umetupa kibali sisi kuweza kuwepo mahali hapa Bwana kwa wakati uliokubalika. Asante kwa ajili ya semina hii ambayo inaendelea mahali hapa. Asante kwa kila mmoja wetu ambaye Bwana yuko mahali hapa na anashiriki sasa. Na asante kwa ajili ya sisi sote na maombi na vyote vitakavyokuwa vikiendelea mahali hapa. Nasi tunaosafiri tunajisogeza mikononi mwako Mungu Bwana, ukapate kuwa pamoja nasi katika njia na vyote tutakavyokuwa tukipita. Katika jina la Yesu Kristo, na sadaka na vyote tunavyoweka mikononi mwako Mungu, ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen.